Kampuni ya condom inaua its future customers. Unapata? Ina make sense?
Na make sense.
Kampuni ya condom inaua its future customers because so unakula na dem leo umevaa condom. Unaona?
Akose kuzaa.
Amekosa kuzaa, unaona? So amekosa kuzaa. Sasa mnacheka nini?
Kuna mambo.
Ah, si ni ukweli? Amekosa hamna kajuna, nyinyi mmeenda mmededi, hamkuacha mtu weju mmetumia condom. Sasa hiyo kampuni hata kuja kununua condom siku zingine.
Cause mulia for protected sex.
Haya mli protect sasa.
Wadau, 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 we are back. Wadaku Nation Podcast is in the building. We are with here.
Hapa kama Savage Viner kawaida, si mnajua ni nani? Hello.
Wagwan Wadaku, si Wagwan Wadau. Wagwan Wadaku. Leon James, it's your boy in the building. Na ukituona hapa we jua tu udaku ni moto.
Na ni mbaya.
Si hakuna kitu kingine imetuleta hapa.
Udaku.
Ni udaku tu.
Na sisi si wa mama.
Si tumekuja
Najua ni mbaya, itakuwa ni hivyo sasa, ni hii weather. Ni hii weather, tunajua itakuwa ni mbaya na hii weather.
Tumekuja tu kupiga udaku.
Na mjue ni Valentine kesho.
Tena nabonga sana.
Mjue Valentine ishafika.
Ah, mi hata ifike nitakuwa tu nimelala.
Kwani
Na sikuishe.
Yo, kesho ni Valentine.
Valentine ishafika, hakuna masaa. So unajua hata ngori ni
Haya, haya, haya.
Mimi ningetaka kujua hii Valentine ilianza aje sasa? Yaani as in ni February gani 14th? Ni sina kuna 14th?
Yeah.
Ni February gani 14th ilifikanga wakasema leo watu watapendana ama ilikuwa aje ndio waseme 14th ndio Valentine's Day? Iliingilia wapi?
Mimi kitu nataka
Ilitoka wapi hiyo 14th?
Mimi kitu nataka niwachie nyinyi lover boys.
Kwenda huko kwa ndoa, Huko kwa ndoa.
Wewe ndio uko kwa ndoa. Sisi hata hatujui mamera na expect hivi kesho tu ni Ninangoja kesho nione post yako tu umepost.
Kwenda huko chura hii. Kesho lazima atapost.
Tunangoja tu tuone umepost.
Unajua sasa kesho ni siku ya kuangalia. Kesho ni una share tu status, share with only this and this. Kesho unachagua
Hide. Na kesho najua kuna watu wengi watafichwa.
Hide.
Ukiangalia simu mingi.
Lakini sasa
Kesho inaenda kuwa mbaya.
Mimi lakini sasa hata point yangu ni ili kujanga aje ikakuwa kitu. Yaani as in, ilianza aje? Valentine ilianza aje kusema leo siku leo watu wapendane ama hiyo ni siku alikaa wakarekodingi wako na 14 February watu wanakulana sana. Hata siku ya mapenzi.
Na actually hata nilikuwa najiuliza leo pia ni siku ya condoms sijui day. Ni nani alikaa akadiscover hiyo?
Ni kama mwezi ni ngoja.
Ni upuuzi. Hiyo ni upuuzi.
Ngoja. 9 months from now itakuwa
Si November.
November.
Birthday mingi zinakuwa November. Juu February ni mwezi ya mechi tu. Juu sasa kaa date 13 ni condom day.
Leo ni siku ya
Lakini sasa unajua
14 ni Valentine.
Lakini unajua condom vile inakuanga, kampuni ya condom.
Sasa najua nataka kuongea mbaya.
Hata si kuongea mbaya. Hii ni fact. Hii ni fact. Unajua kampuni ya condom ina sasa nitasema aje? Hiki kizungu ni ngumu.
Ah, wewe tumia Kiswahili.
Ongea tu vile itakuja tu.
Nitoe tu vile itakuwa.
Bora tu itoke.
As in, kampuni ya condom inaua its future customers. Unapata? Ina make sense?
Na make sense.
Kampuni ya condom inaua its future customers because so unakula na dem leo umevaa condom. Unaona?
Akose kuzaa.
Amekosa kuzaa, unaona? So amekosa kuzaa. Sasa mnacheka nini?
Kuna mambo.
Ah, si ni ukweli? Amekosa hamna kajuna, nyinyi mmeenda mmededi, hamkuacha mtu weju mmetumia condom. Sasa hiyo kampuni hata kuja kununua condom siku zingine.
Cause mulia for protected sex.
Haya mli protect sasa amfai ku protect ndio condom. Unajua condom I think is the only kampuni yenye inaua its future customers.
Yo, unaona huyo mjunia wenyu ndiye atalisha mwenye kampuni ya condom kesho.
Ya kesho, unaona?
Ni yeye atamlipia rent.
Lakini sasa umejiprotect ati tujiprotect haya.
Ati ukedi, aswende.
Kesho na atanunua condom.
In short mnanyima watu wa condom mboka.
Nikasema mkaniona wazimu.
Ni kusema tu. Si hatukuwa hata na ubaya, ni kusema tu.
Mkaniona wazimu ati sijui oh mnaenda ka special. Ah.
Ni kusema tu.
Kesho ndio tutajua ni nani wako. My man, my man.
Ai, lakini yo mi Valentine nakwanga scam hiyo. Lakini sasa tena mbona madem ndo wanapewa vitu? Kwani wasi hatuwezi pewa vitu?
Si hatuwezi pewa.
Okay.
Tunajua yes, mimi na best yangu hapa hatuna mtu, lakini wewe unajua uko na mtu, kwa hivyo tulia nikushow.
Eh.
Wewe sasa mtu wako afai kukuletea kitu ndio unafaa kumpelekea.
Eh.
Eh, ni mbaya sana hiyo.
Unajua?
Juu sasa
Kai.
Yezi sema live.
ni ya nini?
Sitaongea.
Yezi sema live.
Najua yeye sema.
Eh.
Sitaongea.
Eh, lakini sasa
Usionge.
Mi kesho mtu akikosa kuona status, asinilaumu.
Hata usionge.
But mi kitu najua, Valentine comes from the word Valentino from Philippines.
Valentino inamaanisha nini? Si Valentino ni jina ya msee?
Ni mama fulani alizaa watoi 14 at once. Unaona?
Ah, acha.
Si jaba.
Na ai
Acha, acha.
Si
to Google.
Acha. Watu ngoja ngoja ngoja.
nako na simu. 14.
Watu wanatoka moja moja ama wanatoka wote?
Ngoja, wajua nyi mnaona kaa na wapima.
Ndio naulizaje?
Eh.
Wanatoka moja moja ama wote? At the same time.
Si wote.
Atuko tu hapo unaniambia tu wewe pekee ndio unafaa kupatiwa gift.
Google. Mimi nimwambie ukweli, it comes from the word Valentino.
Yes, hiyo naweza kubali lakini wale malaya alikuwa na kuma blada.
Na ndio sasa nataka nionyeshe mali wasichana wali misinterpret Valentine. Unapata? It come from the word Valentino. Huyo mama alizaa watoto 14 at once, ni kunyamba tu, kunyamba tu watu hii 14.
Wanatoka moja moja ama wanatoka wote 14 ones?
Wote mmoja mmoja.
Oh.
Mmoja mmoja.
Lakini watoto 14 kweli kweli alidinywa na malaika nini?
So huyo mzee alikuwa na mishale.
Eh, mzee kwa alidinywa na malaika.
Lakini kwanza acha nisiendelee, msione na wapima.
Ah, mimi lazima nione.
But before apate, acha niongezee kadogo. Alafu tutawe hiyo nini yangu. So yeye akaamua juu nimepata watoto 14, why don't I celebrate love?
Valentine.
Love. Unaona?
Ange celebrate mechi.
So hiyo Valentino akaeka let's dine together. Akaseta dinner meal. Unaona? So dinner meal si hiyo ni kudine pamoja. Kudine.
Eh.
So hii jina yake Valentino na hii kudine akaziunganisha. Hapo Ain na Valentino, Valentine, Valent.
Eh, story ulisikia wapi?
Ora na Valent na dine, Ain, Valentine.
Dine Valentine.
We kwani ulizaliwa lini kwanza?
Onyi tulia.
Hii mambo yote ulitoa wapi?
Zi. So hapo ndio jina Valentine
Eh, mambo ni mingi.
Kuna mambo mingi.
ilitokea. But we females wakakuja waka misinterpret.
Jamaa.
Kwanza wa Kenya, wasichana wa Kenya wakaeka it's all about them. Juu Valentine inafika unasikia will you be my Valentine? Will you be my... Hujaisikia boy akiuliza dem kama atakuwa Valentine. Wameanza sasa hivi tumewa challenge. But from years back imekuanga it's all about the women. Unaona umepata?
Ah, si basi singekuwa rahisi tungefanyaje? Ule madhi za watoto 14 ndo atapewa Valentine.
Eh, wakuwe na challenge. Unaona hii challenge ya kushika shika miti?
Eh. Eh.
Wafanye challenge ya kuzaa
Eh,
Kuwe na challenge pia kaa hiyo.
mtoto. Eh.
wazae tu watoto 14 tu ndio wapewe Valentine.
Mi sitaki by them ni accuse ati oh, ati oh. Mi nataka tu niwagugulie ndio. Story yangu ina make sense. Haya.
Hapo kwa Valentino na Dine hapo sijui anadai wanadaiana nini.
Unadainia nani?
Eh, mimi sijui anadaiana na nani.
But hiyo jina imekuja hivyo. That's how it originated.
Eh.
Ni sawa lakini ai mi bado sijaamini hiyo mambo
Imani.
Na hata umekubali.
mingi. Bado si ati nimekubali.
Tena mimi watoto 14 najua kuna seuza watoto wengi unaona. Eh, lakini sasa Valentine sasa imeleta mambo mingi.
Hii nayo inaniletea nini? Hebu acha kutulia. Valentine. Nini?
Madhe anaangusha watoto 14 tu mara moja hivi sasa. Sasa dunia mzima sasa ikana Valentine juu ya watoto wake 14.
Nakwambia ni mbaya. Mimi
Na wote wale walidedi wote.
wako
Wako wote.
Si wao wenyewe wa celebrate na familia zao.
wamezaana. Sasa mimi nashangaa anatu involve ya.
Wange celebrate tu au vile wako tu hivyo.
Sasa yeye anatu involve.
Sasa dunia mzima ina celebrate juu ya 14 walizaliwa mara moja.
Wasichana si mkuwe na challenge ya kuzaa watoto 14.
Eh, kanya sasa hii unapeleka kwa Ruto utakufa.
Kweni na challenge.
Watu 14 unapeleka wapi wote?
Usi unawalea. Is bad.
But that is where the word Valentine came. Na sasa mademu wana misinterpret.
Unaona? Mi kwanza Valentine ijai make sense kwangu.
At sa tarehe 14 Februari tupendane tu.
Hii kitu ni kaa tu.
Haya, kuna meaning iko hapa.
Hii
Hiyo ni meaning, lakini ili originate wapi? Origin of Valentine ili originate wapi?
Haya. Origin. But acha nisome meaning. But sasa unaona wasichana wamekuwa wakora hadi wame misinterpret wakaiweka in their favor. A card or gift expressing love or affection sent oftenly anonymously to one sweetheart or satirically to a friend on Saint Valentine's Day. Lakini hapo haijasema mademu, imesema someone. So mbona watu wanatuwekea mzigo?
Actually imesema anonymous.
Cheki cheki, wewe ndio unawekewa mzigo, mimi siwekewi mzigo.
By then hii kitu ni wewe inaangukia, si sisi.
Wewe unawekewa mzigo.
Wewe bana mniache.
Sisi tuanguki.
Radio live end.
Yeah.
Mbona sema will end?
Hiji.
Haya. Sasa nataka nasema Valentine
Complete. Itakuwa ni mbaya saa hii.
itakuwa ni mbaya.
Sasa rada nafaa kufanya nini?
Valentine origin. Mmesema mnataka origin? Haya.
Ati we have detect inactivity during your current life. Complete the verification to continue your current.
Continue the current life.
Ni complete verification gani?
Si ndio hii?
Ishakuwa ni mbaya. So, tumepata meaning ya Valentine. Sawa. And fam, nataka musikie clearly meaning ya Valentine. Esteban, fanya mambo.
Meaning of Valentine centers around love, affection, and romantic devotion rooted in both ancient traditionals and Christian history.
It's the meaning of Valentine centers around love, affection, and romantic devotion rooted in both ancient tradition and Christian history. Umesikia hapo lovers? Umesikia hapo men gift women? Umesikia men take women out? Mtu aache.
Acha kiko kwa ndoa, wewe tayarisha tu mawazo yako saa hii.
Zitayarishe saa hii.
Uko na story mingi kutuambia hapa
Ona
Hata
ati
hiki.
imeanza mambo mingi.
unaanza kutuambia story mingi ati sijui umesikia nini. Weka hiyo ni story yako na manzi yako, wewe ndio mwambie uko kando.
Usisikie.
Wewe lazima upeane gifts, hiyo hawataki kujua.
Yeah. Usipo unaachwa.
Usipo itakuwa ni mbaya. Kwa hivyo huwezi kuja hapa utuambie ati
Na sisi hakuna kitu hatuwezi kusaidia ikifika ni hapo.
kwa hivyo no matter uanze kusema sijui nini nini, wewe utapea tu gift, hiyo ituhusu.
Wewe mniache bana.
Wewe si hatuna shughuli yako.
Sisi ikifika ni hapo hatuwezi kusaidia.
Umesikia hapo lovers?
Sasa yeye ndio ambia manzi yako, sisi hatutaki kujua. Yaani ambie mtu wako, si hatutaki kujua hiyo story. Juu sasa alafu
Wewe usijitoe mahali sahi uko relax tu.
Well, mi niulize.
uko vibaya saa hii, imekaa mbaya.
Is Valentine meant for that? Date?
Unatuuliza sisi kaa nani? Si hatujui.
Si hatuna watu.
Hatu relate, si hatuna watu.
Mi nitajua ikifika.
Isha.
Hakuna kwa utakufa leo usiku, sikia itafika.
Isha.
Angalia kesho ataishafika.
Na kesho msupa na nangoja umpeleke out.
Lazima
Hiyo tutaongea naye, hata yeye anaweza nipeleka. My girl is a rich woman.
bora mpelekane, iko vizuri.
My girl is a rich woman. Anajua atanipeleka.
Hakuna mtu amekataa. Hakuna mtu amekataa.
So hiyo tutasemezana, but standing on the mission, is Valentine meant for the ladies or is it meant for the men or is it meant for both?
Both the parties.
Valentine ni upuuzi.
That's nonsense.
I even don't believe in Valentine.
Hata haifai kuexist.
Kuna pastor alisema watu wanafinyilia Valentine sana, those are con men. Au ni wezi, ni wakora. Na obvious alikuwa anamaanisha wasichana.
Na unajua hao mademu wana insist sana Valentine. Utapata wewe umempea, Valentine ama umempeleka na apelekwa na wengine hiyo tu siku.
Obvious alikuwa anamaanisha wasichana.
Hiyo tu siku.
Hao mademu na masaa.
Eh,
Kutoka saa 6 hadi saa 8 ni huyu.
ni huyu.
Kwanza usifanye mistake upeleke mrembo Valentine's mchana.
Ndio maana na insist.
Unajua saa hata ngori ni nini?
Juu sasa amesha kuondoa kwa fomu ya mchana.
Unajua saa hata ngori ni nini? Valentine kuna dem anaenda kudinywa na waseka watatu hiyo siku. Yaani amejua tu vile leo adinywa na waseka watatu leo. Na ninaokotwa.
Na wote amewapangia schedule.
Na wote wampangia tu hivi ajua leo imekaa ni mbaya.
Ule mbaya ni mwenye amewekwa mchana.
Eh, yake.
Ah, enjoy.
Huyo hata enjoy.
Ule enjoy.
Ule mbaya. Kwa hivyo kama unaenda Valentine's na umescheduliwa mchana, si umeschedule, umescheduliwa.
Jua tu is gone.
Yako ni mbaya.
Is bad.
Sasa usiku. Cause we keep the last for the best. We keep the best for the last. Inakuanga hivyo.
Yes.
Save the best for last.
Save the best for last. So wa usiku ndio the best. Kwa hivyo wewe wa mchana wewe jua si best.
Ah, Valentine wa usiku atafinywa vibaya sana. Wata Hehe.
Kwani kuna mwenye unapangia?
Muta hakuna huruma.
Lakini Lakini una kitu mimi nafanyanga hata nisingie kwa ndoa. Ni juu naweza kuwa nimetulia hivi na DM yenyewe tu kwa bed. Alafu sasa najipicture hadi boy yake anapiga simu. Niko kwa best yangu sijui fulani na tuko naye hapo.
Ndio ameingia kage.
So napiga hesabu ati niko nao mdem kwa bed. Sasa dem yangu sana anafanyiwa hivyo.
Eh.
Unaona?
Bro, mimi hakuna kitu niuma kaa kugongewa. Kai.
Agongewa utagongewa nayo.
Kugongewa ni constant.
Hata Valentine watu watagongewa tu. Unaona ni kitu
Na si mmoja ama wawili.
Ni vile tu hawajui, bora tu isijulikane.
hata ikijulikana uje bro, mimi nakwambia uje una msee anakucheat.
Na hata ikijulika utafanya. Utafanya.
Bro, hiyo tu inagongwa, hatuna dhani mwakuta, bado watakuwa wanaendelea, bado tutakuwa wanaendelea
Ai.
Ati utafanya.
kugongana.
Utafanya. Ni nini kubwa utafanya?
Utadu nini?
Sio dem kwanza, actually hiyo dem akisikia umejua, anasema break up.
Acheni hizo mnafanya ni feel vibaya.
Si
Ah, usifeel vibaya bro.
ni kitu iko, akijua ulijua ni break up
Ah, ni kitu tumeona.
Nyi hata mnaweza fanya muone ni kama mtu anagongewa na
inarudi.
Ah,
agongewa.
Ah.
unajua sasa shida inatokeanga wapi? Una mzee anatembea na manzi yake, alafu unaangalia huyu jamaa unajiambia kwa akili, huyu jamaa akajua ile vitu nimefanya na huyu demu wake.
Na sasa anakuchekesha. Labda hata nyinyi mabeste.
It's bad.
Sasa kwa kila kuna unajua huyu jamaa akajua vitu nimefanya na huyu manzi yake. Unaangalianga tu hivi unaona huyu boy anakaa.
Akajua design nimempindua.
Na atakuja kugote vizuri, akusalimie vizuri nini nini.
Nimemflip. Ni wagido tu ni kaskonde.
Alafu sasa shida ni bado mtakutana na mfanye hivyo tena. Ndio unajua.
Kwanza ikienda worse ni mara ya pili.
Sasa kuharibu ikuwa unakuanga bad in bed.
Kwa hivyo
Na mwenye anampina anampin tu vifiti.
ndoa si ya kila mtu. Anamkunja, mimi nakwambia wale manzi yako atakunjwa. Si manzi yako lakini
Nimeona mbona hamna mademu. Jamaa hamna mademu. Kazi yenyu itakuwa kuwa na fair siku ya Valentine. Mkiona tu kapo, mkiona
Hiyo ni upuuzi, tutapiga mawe.
Na magia matope na mafia ng'ombe.
Na tutapiga mawe.
mimi naona nikiwa join.
Lakini unajua sasa shida ni kuna dem atapelekwa Valentine's mchana, unaona? Then usiku hatakuwa na Valentine yake, atakuwa ni huyu jamaa wake mwenye mgonga vizuri. Unaona?
But ule main ndiye anaekanga usiku.
Ule mwenye anajua ule anajua kazi, atapiga kazi usiku vizuri.
So mimi nikiekwa tu mchana nitajua hii imeenda.
Ni imeenda.
So we hizi maua zako na chocolate yako ni mimi na manzi yako tutakula usiku.
Ba msee akwambia vizuri.
Hizi umemletea.
We na by the way mkibaia mademu wenyu chocolate, mjue mimi sipendangi yenye iko na njugu mingi
Wachana mimi na huyu mzee tuseme hivyo wewe hata
Eh. Eh.
na maziwa.
unasema nini? Uwezo wa gift zako ndio sisi tutakula.
Mbona mna reflect hizi points kwangu? Kwani ni mimi tu nakuanga in love?
Tunakwambia situation ya watu wako in love na ndoa vile saa ingine
Na eh.
Ai.
huwa mbaya.
Sasa wewe ukipelekea mrembo, wewe pia umpe wine. Mimi napenda wine.
Mimi naona tutamaliza hizi podcast za madem juu mnanitarget.
Hii ni ya Valentine, tunaongelea tu kuhusu Valentine.
Mimi kwanza ninapenda wine sana.
Hii tunaongea kuhusu Valentine.
Eh,
Unaona? So utapendana ninyi pendaneni tu, lakini mkishapendana kesho atarudi tu nimpige alafu nimrudishe tu kwako.
kwako.
Alafu hiyo maua tu mletee, tutakula chocolate na na tu gifts.
Ikauke atupe maua yako.
Unaona? Kwa hivyo Valentine ni upuzi. Acha kufikiria hivyo sana. Manzi yako ako safe.
Usifikirie sana.
Unafikiria sana, manzi yako ako sawa.
Akili ina run.
Isirani, wacha i walk sahi, patie space. Wacha i walk sahi.
Anyways, Valentine, mi kwangu I don't believe in Valentine. Do you know you guys can kaa kesho ni Valentine?
Guys can go have fun together. Ikifika jioni break up.
Unaweza achwa hiyo siku. Si unaweza, kuna watu hadi wataachwa.
Hiyo siku Valentine.
Kuna watu wataachwa kesho.
Kesho, kesho. Ikifika saa 1, 6. Nambua it's over, it cannot work again. Na ukiangalia kaya reason nika I don't think this can work again.
Ati I don't think this can work anymore. E, na madem kuwekea careful, si hata kukohoa vibaya ni makosa.
Hiyo nika excuse yake kupeleka Valentine.
Sahii hata walking style italeta shida. So wewe jua vile utatembea. Ama nadanganya?
Unajua tu kesho vitu zimekuwa ni mbaya.
Kesho hata ukismile tu vile ifai unnecessary.
Mimi nimepitia tu hivi status niko na watu sijui watu wanatoa scenes za kesho wapi.
Eh,
Kuna mascenes za kesho.
Kuna bro, kuna madem naona wachinjana mangumi.
Mavideo za kesho zishatoka. Mimi nishaona tu ma scenes za kesho na mimi sitaki kuongea. Mimi nishaziona.
yaani usiongee.
But anyway,
Sitaongea.
Wewe
Mimi sitaongea.
Tunangoja tuone kesho kwa mtandao.
kaina kuinvolve ni sawa.
Si bora usitu involve.
If you're involved ni sawa. Lakini mjue tu Valentine is scam.
But basically Valentine is a scam, but if it is true, tumeona it's basically based on Christianity.
Yeah.
We come together, share love of Christ together.
Ah, mtu anaongea hivyo ni mtu hataki kupeana maua, acha kusema hivyo.
Unaona? We wacha bwana, we zi.
Una insist hiyo point sana.
Si tumeona?
Nitakupeleka utafute tu chocolate saa hii ni sawa, haina shida.
Si tumeona kwa evidence.
Eh, wewe tunakupeleka uende mama
Lakini hiyo hatutaki kujua. Tumeona lakini hatutaki kujua.
No. How to honor the meaning of true Valentine.
Lakini hatutaki kujua, sisi tunajua maua na chocolate ikuwe hapo. Hiyo ndio tunataka kujua.
na wine.
Eh, hatutaki kujua meaning yake. Meaning yake tusaidie saa hii.
Z, how to celebrate all forms of love. Send a note to a friend. Si girlfriend ama boyfriend. To a friend.
Buda,
Sasa wewe ngoja.
Call a parent. Call a parent.
Aya, oya, aya, aya.
No.
utaachwa live. Wewe tulia tu.
Aya, ngoja, ngoja.
Or
Tulia.
Aya.
volunteer at a shelter to spread compensation. Enda children's home. Peana hizo manguo, peana.
Sasa wewe, sasa utatumia mse barua?
Si ni beshte yangu.
Ah, utamtumia barua?
Ah. Ah, useme tu saa hii.
Ah, utamtumia barua.
Akitaka.
Sikutaka, haijasema mimi nikitaka.
Eh, hajasema lazima
It's willingly.
Akitaka.
atake, si lazima atake. Wewe uko willing kutumia mse barua?
Eh.
Mimi nitamtumia hata ikiwa na kabasha ka thao 2 hivi. Wewe hata wewe unaweza kutumia thao 5.
Ah, msinitumie, mimi niko sawa.
Ah, ah. Eh.
Ah, msinitumie.
Ah bro, sasa hii nikikuletea hivi thao 5 nikwambia happy Valentine's, utakataa?
Wewe nipe tu pesa, ama nitumie tu kwa simu ama hiyo ni lakini usinitumie barua mimi.
Sasa usha accept. Usha accept. Mimi nitakutumia na maua by the way.
Oh. Ah, msinitumie barua.
Na watumia nyi wote na maua.
Ah, mimi sitaki, mimi niko sawa.
Mimi niko hata mimi usinitumie barua.
Na ni kneel down.
Oh.
Will you be my na flower bouquet? By the way, kesho ukishikwa na money bouquet, unaozea ndani.
Ati oh.
Ah, lakini unajua unaweza pia in dollars pia inakubalika.
Eh.
Wamekataa tu za Kenya.
Za Kenya tu.
Hata ya India, hata ya Tanzania.
Ah,
Oh, ah.
So mi kesho nikikupea 35 za Tanzania, uconvert kwa 10 bob, tusisumbuane, ni vile CBK ilikataa za
ati za wapi?
Tanzania.
Tanzania.
Eh.
Nimpe 35,000 za TZ, aconvert ikuwe 200.
Ah, unajua
Ah, we bora wewe umepewa dola.
Mi usitete.
bora by the way, na hiyo ni idea ama za Uganda.
You appreciate.
Lakini mnafanyianga watu mbaya. Kuna mtu liona amesema acha nitumie huyu TZ 5 bob aende show ya Diamond. Sasa show ya Diamond huko ni kaa 50K, hiyo ni 5 bob umemtumia. So
Ah, huko hivyo unaona, so chwani ni tao. Chwani ya Kenya huko ni tao.
Eh.
Eh, so unapata tao mbili ni so.
Ala.
Tao mbili ni so.
So mimi nikitumia tu demu yangu thao 4, hiyo ni so 2. So nitafute tu sahii Rwabe niende tao ni convert saizi kwa forex
Eh,
Sahi sahi.
bureau.
eh, tao nne.
Ndo mweke.
Nimlete zikiwa hivi manoti mingi.
Eh, so inabadilishwa inaendanga kuna siku ina divide na 20, 21, 19, unaona? Eh, so inalingana na change inakuwa ngapi that day.
Alafu kiboko I realize amechapwa kiboko after ameconvert. Yeye hata furaha ameona tu manoti mingi.
Atakudamp walai.
Ama nichukue thao. Thao nikiconvert itakuwa thao ngapi za TZ?
Thousand ni nini? Ni 200K. Ni 200K ama ni 20K?
Nampea hizo.
Ah, ni 20K.
Ni 20K.
Eh, 20K.
Bro, 20K si pesa kidogo.
20K.
Dhao ngoja, dhao ya Tanzania ni 20K Kenya.
So naenda tu niziconvert. Bro, uko majuu, sasa uko majuu.
Hapana, thao ya huku ni 20K.
Thao ya Kenya ukiconvert into TZ shillings ni 20,000.
Ni 20K.
Halo.
So saa hizi wewe ukibeba tu thao uende tu TZ unarudi na gunia ya do.
Uko na 20K.
Ni mbaya.
Na hiyo dhao ya Kenya unaweza enda taona sasa uchange.
Bro.
Eh, si ndio siku na Forex Bureau.
Bro, unajua Rayvanny kuna ngoma alishoot, alisema ametumia 5 million Kenyan shillings. Kuweka into Tanzania na akasema I used 70 million. Siko wanipata.
Ati 50 million za Kenya.
Ah, ilikuwa 5 million za Kenya.
5 million.
Kuconvert akasema kwa TZ ilikuwa 70 million.
Inaweza kuwa ni hivyo.
5 million za Kenya ukienda TZ ni 70 M.
Si niende huko Tanzania sasa.
Sasa ina value juu huko machungwa ni thao. Machungwa moja ni thao.
Si ndio?
Ya Uganda machungwa moja ni 15K.
Ni upuuzi, hiyo ni upuuzi tu wako nayo.
15K.
15,000 UG machungwa.
The hell?
Ushaiona kaka mafuta ka Vaseline ka 10 bob. So ushaangalia hapo imeconvertiwa into Ugandan shillings 1500. Into TZ 1000. Into Kenyan 15 bob. No.
Oh, kai nyiwa sha kesho mtaumia.
Yeah, so uko majuu. Sasa hiyo uko majuu as we talk.
Hey, mimi ni vizuri sina mrembo. Sisi hapa tuko sawa.
Ah, si tuko vizuri.
Sisi hatutaumia na kama tuone tukilike.
Sasa ni nini mnashinda mkisema sisi hapa tuko sawa?
Si ni wazoefu.
Si ni juu kesho tu tunangoja status zako.
Tunaongelesha mafans.
Shinda hapo. Wewe tafuta tu maua.
Sasa
Walai.
Unajua sasa shida yako ni kukaa na sisi hapa na sisi mambo ya kesho tushapanga.
Ni kukaa na sisi na si kesho tuko na form na uwezi tu join.
Tushapanga.
Tuko na form na uwezi tu join tutaachwa.
Hauko down.
Mumenichuja kuwa host, mnanieka fan.
Uko down. Hauko down.
No, hiyo ni kunibeba.
Uko down.
Unajua tuko na form kesho na uwezi tu join tutaachwa.
Hiyo nzarau ndugu zanguni. Mnanitoa kuwa host, mnanieka kuwa fan.
Uko down, uko down.
Mnanieka fani.
Sasa uko down sasa.
Down na
Kesho unajua kesho mimi nakungoja tu hivi niko na tumaua tu nabeba maua napelekea manzi yako.
ai.
Tumaua tu hivi unabeba ati babe.
Ndio niite mimi ndachukua picha.
Hii si fair.
Isha picha huyu na trumpet.
By the way, tuna photography.
Mi kesho niko na gig ya kuchukua watu picha tao wenye wanapendana. So hapo nishajitoa.
Na wewe na mpoa.
Sikia sasa na mpoa wako, mpoa wako.
Na wewe.
Ampo ako na shughuli. Si ni watu tunakuanga busy.
Hapana. Cheki wewe, cheki manzi huyu msee
Woi, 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 woi.
Si tunakuanga
usharukwa, mimi sijaongea.
Is bad.
busy.
Ni amejisema.
Mi na demu yangu tunakuanga busy looking for money. We don't go tukionyesha watu vile tunapendana. We know how we deal with it.
Mnatafuta pesa mpeleke? Haya, mnatafuta do mpeleke.
Si for future maintenance and future investment.
What future na mkikufa?
Future gani ukidedi kesho?
Kwani mnataka to date?
Mkidedi kesho.
You guys, what kind of friends are you?
Kenya mko mambo mingi.
Mnataka to date?
Ukidedi kesho.
Na amesema na date. God has the
Aya basi, iko hivi nataka udedi ukidedi kesho.
Jeremiah 11.
Ah, shit man.
Wewe peleka ufala huko, Jeremia ni wewe.
Jeremiah 29 verse 11.
Hizi
For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you,
Aya, iachia tu hapo.
Bro, ni vale.
plans to give you a hope and a future.
Lakini lazima utadedi.
So, nyi mbona mnajifanya Yesu?
Lakini lazima udedi.
Kudedi lazima, lakini si saa hii.
Ushajua lazima udedi. Haijulikani ni lini.
Plans to give you hope and a future. So niko na future, God anajua.
So aya, so unatafuta aya, unatafuta ganji udu, unatafuta ganji udu.
Nyi si God. For future investment, to build life with my girl.
What invest?
Kwani si leo ndo una build na Valentine ya kesho?
Bro,
Are you angoja?
let me talk to you like a sensible man. Let me talk to you like a sensible man.
Na umeanza kuongea sense mingi, hebu tuambie sasa.
No, before turudi kwa jokes, tuongee tu sense.
Hebu ongea sense.
Do you believe in the phrase of suffer now, enjoy in the future, or enjoy now, suffer in the future? Do you believe in, which one do you believe in?
Mimi si believe na kitu, na believe na current moment.
No, let's make sense. Will you enjoy now and suffer in the future, or will you suffer now and enjoy in the future?
So unataka kusuffer saa hii enjoy future.
So sikia, to make sense hapa. Let's get out of jokes kiasi. Kaa vizuri usikie. Will you suffer now, enjoy in the future? And my fans, my guys, my fam, let me know down below the comment section. Will you suffer now or enjoy in the future? Or will you enjoy now and suffer in the future?
Aya, mimi swali yangu ni lazima tu usuffer saa hii. Lazima usuffer tu saa hii.
If you want the best for the future, mbona saizi we ndio, si ndio lazima usuffer ukiinvest.
Lazima nisuffer tu saa hii. Siwezi enjoy saa hii na ni enjoy baadaye.
Bro, sasa ukipata thao unaenda tu club, umepata thao, twendeni road trip, umepata thao, ndio hii nguo. Kila saa utainvest lini?
Sasa
Save saizi, invest in businesses, invest in good nini, make money in the future.
What if
Sasa tulie, enjoy.
Aya, and what if you keep on saving ndio hiyo no ukufika katikati?
Sasa wewe ndio uko na negative energy, you are being pessimistic.
There's no
Ako sawa kwa sababu
Be optimistic.
no
ako sawa kwa sababu hajafikiria vibaya juu hii kitu inaweza happen any time, huwezi jua kwa sababu huyu anakuwa realistic na design.
anytime.
Hujui life yako itaisha aje ama hujui nini.
Tunafuata rule of life.
Do you know hata rule of life?
Una hope, si ndio? Una hope sitakufa. Unaona? Una hope, na hope nitaishi mpaka miaka 45 mpaka hadi ule msee kuna msee amededi leo na alikuwa na plans za 10 years, 10 years later, unaona?
Wewe.
Au hakuwa anajua atakufa leo, unaona? Kwa hivyo so ukisema ati na nikikufa si ati nimefikiria vibaya ama nini, unaona? So inakuanga enjoy kila kitu unapitia saa hii, ndio usiweke akili yako umejiwekea mabag mingi kwa mgongo ati hizo bag utaenda uachilie huko, labda hata huko utafika.
Ai, zi. Zi bro, acha nikuambie, eh?
Enjoy kila step, enjoy kila step.
Acha nikuambie. We jiulize mbona guka yako anateseka saizi? Ni juu guka za watu wengine wakipurchase mashamba hizo enzi.
Mimi kangu
Yeye alikuwa busy anachase tenki za ndoshi.
sababu
Unaona? Yeye chase tenki za ndoshi, wengine walikuwa na grab mashamba.
Sasa
Saa ona.
hata sio hivyo.
Saa hii anasuffer.
sasa hapa guka sasa ameingililia wapi?
Issue hata sio hivyo.
Sasa guka ameingililia.
Najaribu ku make sense ya hiyo time ye alikuwa na enjoy, wengine wakiteseka. Saizi yeye anateseka, wengine wakienjoy.
Na mi point yangu ni hauwezi jua kesho yako.
Eh.
Kwa hivyo live today like it's your last day.
And that's why God is there. That's why there are prayers.
And you know the same God in the Bible.
So unapinga Mungu.
Mi simpingi.
So unapinga Mungu.
No, no, no. I'm just giving you a scenario. Do you know the same God?
So una go against God.
Relax, relax. You know the same God in the Bible. Kuna huyu jamaa anaitwa, kuna huyu jamaa alikuwa na do, ana save, ana save, akaweka kila kitu kwa store, chakula, mashamba, do.
Akaa tu vizuri uelezee.
Do you know Mungu hiyo usiku ndo alimchukua mwenyewe? Yeye alisema let me save for future use. Do you know Mungu alikuja tu na akampata ameko usingizi akamwambia
Ye shida yake hakuwa anafuata nini za Mungu.
Sasa nienda kuna shida sasa.
sasa hii ni yako na shida sasa all of a sudden.
Sasa ni yako na shida juu alikufa.
So we ni Mungu.
Sasa ni shida yake kudedi, ni shida yake kudedi.
So unapinga God. Mimi nikisema God, nikisema Jeremiah 11 29 verse 11 unajaribu kupinga Mungu.
Mimi sijapiga Mungu.
Hapana.
Eh?
Hakuna mtu amepinga Mungu.
Mimi nimeuliza tu swali. So huyu jamaa mwenye alikufa sasa hii ndio shida all of a sudden.
Huyo hakufuata kanuni za Mungu.
Shida ilikuwa wapi?
Which one? Which one?
No,
Gani?
Gani?
alikuwa more
Gani?
Gani?
involved. As long as you are following worldly stuff without the knowledge of God, you are ruined. Yeye hakuwa anafuata mambo ya God.
Sijataja anything world. Na we mwenyewe ndio unasema ati you invest in the
Yeye,
Labda alifollow kila kitu God alisema.
hapana.
Labda alifollow kila kitu God alisema.
Alifollow.
He followed.
No, he was invested into worldly stuff.
Unajua aje? Unajua aje?
Leta Bible. Na ufungue hapo.
Au unajua aje?
Leta Bible.
Like me Kai
Au msana unajua aje? Unajua aje?
Kai Aya.
Can you
Ah, bwana mai.
Eh,
No.
lakini hata nikwambie, ni sawa, point zenyu zote ziko vizuri, lakini uko radhi urisk nao, unaona, urisk juu juu baadaye, unaona.
Leta Bible. Eh? Yeah. No, mi siwezi.
Lakini sasa mi niko let me live now, juu sijui kaa kesho nitalive kaa leo.
Okay. Live now.
So am I wrong?
Aya, sawa.
Am I wrong?
No, you're not wrong, but see this.
Eh.
Live now, enjoy, waste it, alafu in the future ikose utadu.
Ah, na amesema na waste.
Uishi long.
Mi na enjoy, I'm not wasting.
Una waste.
I'm enjoying, I'm not wasting.
Angalia bro, sahi wasanii wa saizi, check them in the angalia msanii anaitwa aje huyu mwe ameimba Jibag na Jag.
Wewe jamaa,
Alipata do, ameenjoy zimeisha, sahi anakaa nini?
hapana, huyu jamaa amekuwa mlevi kutoka kitambo. Hata kuongea kuhusu walevi.
Aya, angalia huyu mwingine
Wale ni wasio addiction.
wa Boondocks Gang.
Wale ni wasio.
Alienjoy tei warembo. No, ngoja. X-ray wakiwa kwa interview alisema aje, huyu mzee au akipiga show akiinvest kwa mabiashara, ulikuwa unasikia, "Eh bro, sikuja studio ati niko Mombasa na warembo.
Do you know?
Nitakuja next week." Saizi ona Boondocks na Odi wa Murang'a, hiyo time walikuwa invest kwa mziki, kwa mabiashara. Huyu mzee akiwa Mombasa,
Do you know kile huyu jamaa?
Sasa
saizi mzee anatembea huku kwa streets akiomba help. Hawa sio wana enjoy.
Do you know huyu jamaa kile anasahau?
si ni wasio wajinga.
There's
Na usiseme we are all different.
mimi sijasema we all different. Kuna kitu inaitwa choices. Choices.
And that's what exactly kuna choices. That's why say you need to make the right choice. You either work hard, work
So you are right choice is to suffer now.
Sa
no.
Is that suffering now and enjoy the future joy?
Mi sisemi
acha nijinyime nisikule nyama leo ati
Ai.
unajua nyinyi kusuffer mnaitake in a different angle.
juu.
Mi sisemi ati usuffer utembee na slippers bila viatu.
Oh.
Obvious, hata uko na akili. Huwezi kubali kusuffer na unaingiza kakitu. What I'm saying is usiende ukiwaste ukifikiria ati ya kesho itajileta. Obvious, live a good life. Ishi nyumba fiti, drive a nice car, but si ati una waste.
Sasa mi nimeambiwa kwa Bible, Mungu amesema We don't worry about tomorrow.
Tomorrow.
Mimi ile nyonde inamkanga asubuhi, mimi inakuanga jimetoa chakula wapi? Na inakulanga
Haijuangi.
Sasa unajifanya
mikulangi.
Inakula.
nyonde.
Ah, si nyonde, sasa imeongea ikasema kwani kwa Bible imeandikwa sasa hii nyonde ni important kukuliko wewe.
Okay, wewe
Is it?
Is it important kukuliko?
umeumbwa,
Kama mimi no, mimi najua vile itaamka itapata chakula, sasa inamaanisha ati God ameishughulikia sana kukuliko wewe.
nyinyi mumeumbwa, kaa hapa nikwambie.
Eh.
Mumeundwa in the image and likeness of God. So God expects you to think like him. But nyinyi kulingana na vile hapa naona mnafikiria kaa nyonde.
Oh, so in short si ni manyonde.
Ah, hapana, sina fikiri.
Mko na thinking ya nyonde na God expects you to think like him because he has created you in his own likeness and image.
Ah, ah. Oh, so vile alisema ni upuzi. So vile iliandikwa hapo ni upuzi.
Kusema aje about tomorrow?
Ah, ah, kusema nini, stop worrying about tomorrow, we worry about today, unaona? For troubles za kesho zitajileta hiyo siku, unaona?
Hapana bro.
So we live today.
Hata rich
We live today. Si imeandikwa hivyo, sasa unabishana nayo.
people hukuwa na troubles.
Si,
Sa imagine si ati inamaanisha uenjoy kila kitu saizi ati ya kesho itajileta.
So we in short all of a sudden we ni pastor.
Unapinga hiyo sasa.
Ah, sipingi. Mi naambia tu reality.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini sasa?
Na ka mnanipinga, nyie enjoyini saa hizi. Mi sitaongea.
Ah ah.
Mi
Ah ah.
Usiongee,
sitaongea.
Sasa
we bora kesho spend on your partner.
Nyie enjoyini saa hizi.
unajua kitu sijaelewa ni
Kesho mkiangwa dirisha ya gari yangu mkiitisha 100, mi sitawapea. Nyie enjoyini saa, endeni na warembo.
Sasa wewe acha sasa. Ah.
huo ni upuzi ako nayo.
We kesho ende uspend kwa mrembo wako.
Yes, ako na mrembo kesho.
Eh, si tunaweza tu status.
Guys, huu ni story mingi ako nayo.
But 11, you guys, muniambie kana make hata nyi fam, mnajua na make sense.
Sasa niumie leo ati ndio kesho. So acha ni enjoy tu leo na kesho.
Bro, na nimesema we take it in a highly thinking perspective. Sijasema uteseke utembee na mararu na manguo
Na mambo mingi.
Uko na issues.
zimeraruka just because ati una invest for tomorrow, no. Sawa. Even rich people wana invest in the future but they are living a good life. Hawaendi kuwaste hiyo pesa yote.
Watu walizaliwa watu
And that's why kuna ile saying ya saa zingine it's good tuambie mwili pole, sawa? But usiambie pole inawe ati unaweza. Saa zingine appreciate your body, enda hapo chukua ka drink, sawa? Enda hapo peleka mama out. Si ati uchukue do uende umalaya na pesa yote.
sema tu ni form ya kesho umepanga.
Eh, sema tu hiyo.
Sema tu ni form ya kesho umepanga.
Eh,
No, ambia mwili pole, but pia fikiria what about tomorrow.
Uko na story mingi.
Okay, kesho ikiweza kosa just because umesema ati Mungu amesema don't worry about tomorrow. Bro, kesho utaamka bado uangalie masufuria hazina kitu kusemanga. We sasa ni kama Peter. Sawa? Alisimama kwa maji akasema ati ule jamaa alisimama kwa maji.
ni pastor all of a sudden.
Jamaa ako na mambo mingi. Hebu tusikie.
No, ule msee kulikuwa na thunderstorm na floods. Akasema mimi nasimama kwa hii mti mpaka Mungu akuje aniokoe. Sasa nyinyi huyo jamaa akakufia hapo akisema acha pia, cause Bible pia inasema Mungu anasaidia mtu anajisaidia.
Ah, kuna mambo mingi wewe.
So huwezi kaa useme ati I won't worry about tomorrow, God is coming. Z, you have to go for it.
Oh, sasa
Now you go for it with a mindset there is tomorrow.
sasa juu naishi leo, sasa juu naishi leo sifikiri kesho.
Hapana, wewe si unasema hujui kama utadedi kesho. So fikiria about kesho, unafikiria utadedi leo.
Si ndio? Sasa nikienjoy leo inamaanisha sasa imeisha hivyo sasa.
Imeisha.
Hujui inaweza isha hivyo.
Na hata wewe ukiendelea kusave inaweza isha hivyo.
Hapana. But mimi sijakufa maskini kaa nyinyi.
Hapana, mimi nilienjoy every moment nilikuwa nayo. Wewe ulikaza, ulikuwa na potential ya kuenjoy kila moment lakini ulijinyima na ukadedi.
Hakuna bro. Sasa hiyo kuenjoy ni gani? Ni kama gani?
Kuenjoy. Si ojikazi.
Kama gani? Acha nianze na huyu. Hiyo kuenjoy ni kama gani? Nini sema?
Like
Kutoka hapa uende mahali ukule nyama.
Acha ongee.
ah ah.
Acha ongee.
Ukitoka hapa kwenda kuvisit children's home, uwe mwenyewe fun, leisure activities.
Sasa hiyo ni kuenjoy. Hiyo ndio unaita enjoyment.
Eh. Aya, spending time with family, spending time with family.
Ati hiyo nilienjoy my youthful time kwenda ku children's home.
Unaona, spending time with family.
Hiyo ni uongo. So unataka kusema huwezi piga sherehe kwa klabu na warembo ati juu hutaki kuchoma ati kuenjoy si hiyo.
Warembo ni nini?
Hiyo si kuenjoy.
Ukivaa upiga ukipiga sherehe na warembo hapo kwanza umeharibu.
Hiyo ni being useful in the society, hiyo kwenda children's home.
Unaenda tu kuwa fukara.
So umesikia hata umeita sherehe.
Unaenda kuwa fukara.
Ah, hiyo ni raha, hiyo acha ni raha.
Juu kuna dem kwa interview.
Hiyo ndio raha.
Hiyo ndio raha.
Hiyo ndio raha.
Hiyo ndio raha.
Mimi najua, si unajua sisi watu wa kanisa hatuonagi.
No, hii ya children's home so ni wa church.
Unajua hiyo ndio raha tumeamua tuue.
Unaona? Na hiyo ndio imemaliza huu msee wa Boondocks Gang, ndio imemaliza huyo msee wa
Yo, wache tuue.
Unashinda ukitumia ukiangalia.
G-Bag na Jack. Ni example.
Lakini sasa mimi nimelearn kwao, kwa hivyo mimi nitasherehekea na akili.
Ah, pia walikuwa wamelearn kwa mwingine na wakapotea.
Hapana, hapo amelearn kwa sababu hakuwa na wengine wenye walikuwa na hiyo platform walikuwa nayo.
Eh.
Hakuna watu wengine walikuwa na hiyo platform walikuwa nayo.
So mi nawaambia tu as much as you are earning, sawa, eka kakitu kando at least.
Kwani tuletwe dunia tutafute pesa, hii pesa nalipoteza.
Bro, Bible imesema Mungu akituumba, you will toil.
Yenye mashina mkitafuta.
Sawa, and sweat. Hiyo ni kumaanisha utafute.
Si nitalima, nitajaribu kulima.
Aje.
Unajua hiyo hakuwa na story za pesa ati zimetajwa hapo.
Ati utajaribu kulima.
Nitaenda nilime, nijue vile nitapanda mahindi kae main vile nitaweka maji.
Hiyo si ni kutafuta. That's what brought you into this world.
Lakini sasa hii pesa, kwani hiyo siku kulikuwa na pesa ati sijui kuna pesa gani imepotea?
Hmm? Na ndio inajaribu tu kutumia phrase hiyo ku bring hii saizi into reality.
Ati sasa tutatafuta.
Hmm? So hapo ukienda kucelebrate,
Cheki, acha tu podcast iishe hapa. Imekuwa ni mbaya sana.
make sure to like, comment, ukicelebrate your Valentine.
Subscribe. Imekaa ni mbaya.
Think about date 15.
Adios.
Na kalenda yangu by the way ina date 14, sijui nitafanya aje.
We manzi yako ashaona hiyo ni shida yako.
Ah, mimi hata sina shida, niko sawa.
Tuko sawa, tuko sawa.